Hata katika familia, umetoka katika familia ambayo haitamtambua Mungu, lakini kwa sababu wewe umeokoka, kuna watu watataka sana kukunyamazisha. Lakini tazama huyu mtu ambaye alikuwa kipofu, maandiko inasema ya kwamba kuna watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini aliendelea kupaza sauti mbele za Bwana.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Usinyamaze kabla hujapata. Nataka nikwambie leo, usinyamaze kabla hujapata. Usinyamaze kama hujaoleka, usinyamaze, endelea kuita Bwana. Kitabu cha Marko, nataka kuongelea juu ya mtu ambaye alikuwa na upofu. Unajua katika maandiko, mtu ambaye amekuwa na upofu hawezi akaona kitu ambacho kiko mbele yake, na hata kama kuna vitu mzuri hawezi akaviona kwa sababu huyu mtu ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kipofu, watu wa Mungu, hautaona. Ukiwa kipofu, kuna vitu mingi utavitamani sana, lakini hautaona. Unasikia tu watu wanakuambia umevaa nguo mzuri, unakaa maisha mazuri, lakini hata mwenyewe hauyaoni kwa sababu already uko na upofu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba Mungu akaweze kutuondolea huo upofu siku ya leo, maana watu wengi wameishi katika maisha ya upofu. Watu wengi wameishi katika maisha ambayo sio yao. Ndio maana ongelea juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu, lakini alipokutana na mtu ambaye anaitwa Yesu alipata kupona. Mtu aseme amen. Na ninajua kwamba katika hili neno la siku ya leo, tukikiri kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu, upofu utaondoka na tutapona.
Amen.
Upofu utaondoka, mambo yetu yatabadilika.
Amen.
Upofu utaondoka, hatutabaki jinsi tulivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Marko, mlango ni wa Marko, mlango wa 10 mstari wa 48. Maandiko inasema ya kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alisiti kupasa sauti, "Mwana wa Daudi unirehemu." Tazama, huyu mtu alikuwa amezaliwa kipofu, lakini watu wengi wakawa wanamkemea sana ili anyamaze. Kunaweza kuwa kuna watu wengi wanakukemea sana ili uweze kunyamaza. Kuna watu unaweza kukutana na wao katika huduma, wanakunyamazisha ili unyamaze, kazi ya Mungu isiende mbele. Kuna watu wanaweza kukemea hata katika familia. Umetoka katika familia ambayo haitamtambua Mungu, lakini kwa sababu wewe umeokoka, kuna watu watataka sana kukunyamazisha. Lakini tazama huyu mtu ambaye alikuwa kipofu, maandiko inasema ya kwamba kuna watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini aliendelea kupaza sauti mbele za Bwana.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Usinyamaze kabla hujapata. Nataka nikwambie leo, usinyamaze kabla hujapata. Usinyamaze kama hujaoleka, usinyamaze, endelea kuita Bwana. Mwambie Bwana, nitaendelea kukuita hadi nioleke.
Amen. Oh yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Endelea kumuita Bwana kama hauna kazi. Usinyamaze, muite Bwana mpaka upate kazi. Kuna mataifa, kuna watu wengi utakutana wao, watataka kukunyamazisha. Watakwambia huyu Mungu umemuomba sana, watakwambia hii maombi umeenda sana, hebu jaribu kubadilisha hii njia. Lakini nataka nikwambie leo, endelea kumtafuta huyo Bwana mpaka ile siku utapata hiyo kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Watu wengi waliweza kumkemea ili anyamaze, lakini alisiti kupasa sauti, "Mwana wa Daudi unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Muiteni." Yesu akasimama akasema, "Muite. Huyu mtu ambaye ananiita sana, muite akuje. Muiteni akuje." Na tazama Yesu anaambia ile umati ya watu ambao wanamnyamazisha anyamaze. Yesu atatumia wale watu ambao wanakuzuilia ukose kuvuka ng'ambo ya pili. Atawatumia hao ili ikuwe ushuhuda. Atawatumia hao ili ikuwe ushuhuda mkubwa. Atatumia wale watu ambao wanakunyamazisha.
Oh yes.
Atatumia wale watu wanazuilia baraka zako.
Ndio.
Atatumia wale watu wanafunga maono yako.
Amen.
Atatumia wale watu ambao hawakutaki. Atawaambia muiteni akuje.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Atawatumia hao watu.
Oh yes.
Atawaambia muite. Ako wapi? Muite akuje. Maana umeteseka kwa miaka. Umekuwa na upofu kwa miaka.
Lakini tazama, kuna watu wananyamazia huyu kipofu anyamaze asipate kupona.
Aha.
Lakini wakati Yesu alipata kusikia sauti ya huyu mtu alikuwa anamuita Yesu, aliambia ile kikundi ya wale watu ambao wanamnyamazisha,
Yes.
Oh yes.
aliwaambia muiteni.
Ndio.
Yesu atasababisha ile kikundi ya wale watu ambao wanakukatisha tamaa, ya wale watu ambao wanakurudisha nyuma, ya wale watu wanasema hautaendelea.
Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Yesu atawaambia muiteni.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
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 Muite huyu anaoleka. Kazi huyu amepata, muite akuje.
Amen.
Na atasababisha wale ambao hawakutaki.
Uh-huh.
Ile kikundi ya wale watu ambao wanakuchukia.
Yes.
Hawa tu ndio Yesu atasababisha. Atatoa mtu mmoja amwambia enda uite Karo, enda uite Nekesa, enda uite Nafula, enda uniitie Faith, enda uniitie Wafula.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Yes, Lord.
Huyo ndiye mtu nataka.
Ndio.
Nataka huyo Joy lazima ataenda ng'ambo.
Oh yes.
Yesu atasababisha ile kikundi ya wale watu ambao wamekuchukia, ya wale watu ambao hawakutaki.
Ndio. Aha. Oh yes. Oh yes.
Atawaambia muite.
Ndio.
Jina la Yesu.
Mtu aseme amen.
Amen.
Lazima Yesu asababishe jambo maishani mwako.
Uh-huh.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Umati ya wengi wakamwambia Bwana,
Yes.
ni nani unataka? Lakini Yesu akazidisha akasema ni huyo tu ndiye nataka.
Amen.
Yule mnayemnyamazisha, huyo ndiye mimi nataka. Mtu aseme amen. Yule mama ambaye hamumtaki kanisani, Yesu anasema huyo ndiye anataka.
Ndio.
Amen.
Yule mchungaji ambaye mnapiga vita, Yesu anasema huyo ndiye ninataka.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wacha kujidharau, maana Yesu atasababisha jambo. Wacha kusema mimi siwezi. Wacha kusema hizi vita nimechoka.
Oh yes. Ndio.
Wacha kusema nimechoka na huu msalaba. Yesu atasababisha jambo.
Amen.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hata kutumia watu wa mbali, watu wenye wanakufahamu.
Mm-hmm. Ndio.
Amen.
Yesu atakutumia watu wenye wanakujua mzuri.
Yes.
Tazama katika ile kikundi ya wale watu ambao wanamsikia mtu ambaye alikuwa kipofu anamuita Yesu amponye.
Uh-huh.
Hao watu walikuwa wanamfuata Yesu na walijua kwamba Yesu ndiye anaponya, walijua ni Yesu ndiye anaweza kila jambo.
Ndio. Yes.
Lakini walipomwona huyu mtu kipofu wakamnyamazisha, wakamwambia wewe nyamaza, haufai kupona.
Oh yes. Ndio.
Lakini Yesu akawaambia niitieni akuje, huyo ndiye anapona, huyo ndiye anafunguliwa, huyo ndiye anaokolewa.
Oh yes. Aha. Oh yes. Yes. Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Nataka nikwambie kile kitu kenye kimekataliwa
Uh-huh. Ndio.
Yes.
kwa Mungu kimekubaliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kile kitu kenye kimekataliwa hapa ulimwengu hapa kwa Mungu kimekubaliwa.
Yes, Lord. Oh yes.
Ukiona umepigwa vita sana, jua Mungu anakupenda sana.
Oh yes. Oh yes.
Ukiona mataifa imekukataa sana, jua Mungu anakupenda sana.
Oh yes. Ndio.
Ukiona hauna rafiki, jua rafiki ni Yesu.
Oh yes. Yes.
Ukiona watu wamekutenga, jua rafiki ni Yesu.
Ndio. Oh yes. Amen.
Oh, oh, oh.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wewe si wa kwanza kutengwa na wanadamu.
Uh-huh.
Hallelujah.
Tazama yu kipofu,
Oh yes, Lord.
ile umati ambayo ilikuwa imemzunguka Yesu,
Yes.
wakamnyamazisha, wakamwambia nyamaza, ewe kipofu nyamaza, wacha kupiga kelele, nyamaza.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Lakini maandiko inaendelea kutuambia mstari wa 49, na Yesu akasimama akasema muite.
Uh-huh. Yes.
Akawaambia wale wanaomnyamazisha huyu kipofu asipone, akawaambia nyinyi muite. Mtu aseme amen. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo.
Mm. Yes.
Mtu apige makofi. Waliokukataa, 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 Yesu anasema muiteni yule mwenye mumemkataa.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba wakamuita, wakamwambia yule kipofu, jipe moyo, inawezekana.
Uh-huh. Yes. Ndio. Mm. Yes.
Waliotukataa waturudie, waanze kutuambia jipe moyo, maana inawezekana.
Uh-huh.
Inawezekana waliotutoroka, inawezekana waliotukimbia,
Yes.
Ndio.
inawezekana waliotukeuka, inawezekana waliotubadilishia maneno.
Oh yes. Ndio.
Yesu wakati atakapokuja atawaambia huyo ndiye wangu.
Yes. Aha.
Ataanza Sema maneno kwamba jipe moyo, maana Yesu ako pamoja na wewe.
Yes. Ndio. Amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah. Amen.
Kuna utamu kwa neno la Mungu, watu wa Mungu. Yaani wanakukataa. Tena wakati Yesu anasema muite, hao watu bado tu wanakuita, na
Uh-huh. Ndio.
Oh yes.
bado haitoshi, wanaongezea wanasema jipe moyo.
Uh-huh. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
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 Lazima watii.
Oh yes.
Wanaokuzuilia ukose kusonga watakuheshimu.
Amen.
Wanaokuzuilia ukose kubarikiwa watakuheshimu.
Yes.
Amen.
Wanaokuzuilia ukose kuona ng'ambo ya pili watakuheshimu.
Amen. Amen.
Mambo yabadilika. Waliokuita tasa wataona ukinyonyesha.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mambo yanabadilika.
Hallelujah.
Wakati walimuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo inuka, anakuita Yesu.
Yes.
Amen.
Jipe moyo inuka, Yesu anakuita.
Uh-huh.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wakati watachoka na mambo yao, wakati watachoka na ufalme wao, wakati watachoka na miungu zao, wakati watachoka na wakanga wao, wakati watachoka na hiyo madhabahu yao, watakukuchia, watakwambia jipe moyo, inuka, Yesu anakuita.
Uh-huh. Yes.
Amen.
Amen.
Inuka, maana Yesu anakutaka wewe.
Amen.
Amen.
Mtazame, huyu ni kipofu na ilikuwa ni wakati wake wa kupona, lakini alisikia kwa sauti kwamba Yesu mwana wa Mungu anapita. Lakini kwa sababu ya ile umati ambayo ilikuwa na Yesu, wakasiti kumnyamazisha. Hawakutaka huyu mtu apate kupona. Wakaendelea kumnyamazisha.
Uh-huh.
Hawakutaka huyu mtu aone Mungu.
Yes.
Lakini walitii sauti ya Yesu mwana wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Wakati Yesu aliwaambia muite, hawakuwa na jambo lingine, waliweza kumuita na wakamwambia jipe moyo.
Uh-huh. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu itakapofika, watu wa Mungu,
Mm-hmm.
ukiwa kipofu lazima utaona.
Yes.
Ukiwa kisiwi lazima utasikia.
Amen.
Ukiwa kiwete lazima utatembea.
Uh-huh.
Amen.
Kwa sababu itakuwa imefika, ni zamu ya Yesu kuachilia uponyaji juu ya maisha yetu.
Amen.
Hakuna mtu atakayesimama apinge watu wa Mungu.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakamwambia inuka, anakuita.
Yes.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Uh-huh. Mm-hmm.
Oh yes.
Wakati hao wanafunzi walipomsongea wakamwambia, ewe kipofu, unaitwa na Yesu.
Mm-hmm. Yes.
Aliposikia kwamba ni Yesu mwana wa Mungu anamuita, aliweza kusimama na akaruka na akatupa vazi lake, maana alijua kwamba wakati wake wa kupona umefika.
Uh-huh. Amen. Mm-hmm.
Wakati wetu wa kupona ikifika, watu wa Mungu, hata mataifa itashuhudia.
Amen.
Wakati wetu wa kupona ikifika, watu wa Mungu, hata wakanga na wachawi wasimame mbele yetu,
Uh-huh.
Amen.
hakuna atakayepinga, maana utaitwa mbarikiwa, utaitwa mtu wa baraka, utaitwa mtu wa kuinuliwa, utaitwa mtu wa ushindi.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Wakati wa Mungu ikifika, ikiwa ni kujenga utajenga tu. Hata wachawi waruke, hata mna mchanga yenye utapima mahali pale, hiyo nyumba itakamilika kwa Mungu, maana wakati wa Mungu itakuwa imefika.
Amen.
Mungu akisema watu wataenda ng'ambo, wacha kuenda mbio.
Oh yes.
Wakati ikifika mtaenda, watu wa Mungu.
Yes.
Yes.
Mtu aseme amen.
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 Wakati wa Mungu ikifika, kuna jambo lenye umeliombea sana. Wakati wa Mungu itakapofika, watu wa Mungu, hata watu wasimame, wapige, waombe maombi ya kukufunga, waombe maombi ya kukuzuilia, waseme huyu hawezi kwa familia, waseme huyu mtu ni walaana, waseme huyu mtu hawezi.
Yes. Uh-huh.
Mungu akisema ndiyo amesema, hakuna mtu atakayezuilia.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Wakati alishangilia karukaruka, akasongea mbele ya Yesu, na Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Watu wa Mungu, ni jambo gani unataka Yesu akufanyie? Unataka Yesu akusongeshe kwa hatua gani? Unataka Yesu akupeleke wapi?
Uh-huh.
Unataka Yesu afanye jambo gani maishani mwako?
Yes.
Tazama yule kipofu alipoambiwa kwamba anaitwa na Yesu, alifurahia na akashangilia na akarukaruka.
Uh-huh. Yes.
Na alipokaribia Yesu akamuuliza, Ewe kipofu, unataka nikufanyie nini?
Yes.
Jameni, unataka Yesu akufanyie nini?
Uh-huh.
Wacha kujawa na mawazo kwa nyumba ya Bwana.
Yes.
Wacha kusema ile kanisa sioni kama nimepona. Wacha kusema sioni kama naendelea. Yesu anataka umwambie unataka akufanyie nini.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Unataka Yesu akufanyie nini?
Uh-huh.
Mwambie unataka Yesu akufanyie nini? Hauna kazi? Mwambie Bwana nataka kazi.
Yes.
Hauna makao mazuri? Mwambie Yesu wakati ni sasa.
Amen.
Familia hawaelewani, mwambie Yesu nataka familia yangu kuanzia leo tuweze kuelewana familia yangu.
Amen.
Unataka Yesu akufanyie nini? Yesu akamuuliza kipofu, mwanangu, unataka nikufanyie nini?
Yes.
Unataka amani ya moyo? Umekosa amani, pokea hii amani.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ni jambo gani unataka Yesu akutendee?
Yes.
Na akatuambia kwamba shika sana, shika kile ulicho nacho, asije shetani akakunyang'anya. Kile uko nacho shikilia sana, shetani asije akakunyang'anya. Na kile utakachotanga ndicho Bwana atakavyokutendea. Unataka Yesu akutendee nini watu wa Mungu? Ama ni watu kukuja tu makanisani, ibada imeisha, tumerudi manyumbani. Unataka Yesu akufanyie nini? Mwambie Yesu, mwaka umeanza, nataka uwe mwaka utofauti kwa maisha yangu. Mwambie Yesu, sitaki kuishi maisha ya madeni, sitaki kuishi maisha ya kuombaomba. Nimedharauliwa vya kutosha Bwana, nimechekelewa vya kutosha, nimeitwa majina vya kutosha. Bwana, huu mwaka wacha uwe mwaka wangu. Yesu akamuuliza kipofu, unataka nini? Na tazama, huyu mtu alikuwa kipofu na kulikuwa na uwezekano Yesu kumponya, lakini akamuuliza unataka nini? Je, wewe unataka nini mbele za Bwana? Ukikuja kwa nyumba ya Bwana unaombeanga mume wako, unaombea mke wako, unaombea watoto wako, unaombea familia yako. Unataka Yesu akutendee nini katika nyumba ya Bwana? Wakati tunakuja kwa nyumba ya Bwana tuna shida kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni jambo gani unataka Bwana akutendee? Maana Yesu alimuuliza kipofu, unataka nikutende nini? Si kwamba Yesu hakuwa anaona ile shida huyu mtu alikuwa nayo, lakini Yesu alikuwa anajua hali ambayo mtu alikuwa nayo. Lakini akamuuliza unataka nifanye nini? Huenda hakuwa anataka macho ione, alikuwa anataka baraka nyingine. Ndiposa Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Wakati tunakuja mbele za Bwana tukikusanyika kila mara, mnataka Yesu awatendee nini? Ningekuwa ni mimi, ningekuwa naongea na Mungu ndani ya moyo wangu. Yesu, nataka ufanye jambo hili. Yesu, nataka ubadilishe maisha yangu. Yesu, nataka unipe ushuhuda. Nipe ushuhuda nishuhudie. Nikisimama hivi ushuhuda wangu upone wengi. Nikisimama hivi nikishuhudia, ushuhuda wangu uponye wengi. Unataka Mungu akufanyie nini watu wa Mungu? Katika maisha yako na wokovu unataka Bwana afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.